Bonga TV siku zote.
So ni time tukuwe na viongozi wenye wametoka kwa community yetu, wenye wanaelewa issue zetu na wanaweza badilisha hizo issues kwa sababu wamezipitia, si ndio? Ni mtu anajua mahali kiatu inamfinya, si ndio? Na tuwezi enda kutafuta kiongozi nje tukiwa na kiongozi mwenye tumelea ame become of age, si ndio?
I remember some of them calling me slay queen. And then because of my English walikuwa waamini nimetoka Mathare. So everyone was like, "Wewe ndio umetoa Andrew?" Nasema, "Yeah." What am I saying? It looks unbelievable until you do it. Either way, you're on the right trajectory. Do it. Either way, you win. And either way, we don't stop. And you don't stop.
Namjua na hiyo ukweli yenye amekuwa akituongelesha, na ukweli ni information, na ukweli ni reality, na huwezi bishana nayo. Ni kama uniambie hii si meza, hiyo ni mambo yako, tunajua ni meza. Hata ukilala hapo uite kitanda, sisi tunajua ni nini. Amazing. Mi leo niko so much excited kukua kwa hii place nikiongelea leadership not only from a perspective ya kuinfluence but perspective ya hii ndio kitu tunadai as youth, na most of the time tumekuwa tunaita watu wanatuambia venye tunataka, but this time tumekuja kwa hii table na si ndio tunaongea, si
Wanakujanga mostly wanakuja na vitu wameshaamua. Watu Wanjira wanakuja na kuuliza unaamua ni una feel ni gani inafaa kukuja kwa mtaa, unajua mtaa yako, si mtu mwenye ametoka mahali kama Wanjira mtu amezaliwa hapa hivi. Inakuwa easy. Yaani ukiangalia vizuri ameongelelea once amesikia nini tumesema.
Yes.
First of all amekuwa na knowledge kutoka kwetu, aka understand ndio pia akajua ni nini anaweza tuambia in terms of environment, in terms of hizo vitu zote.
Wanjira ni rafiki yangu sana, lakini sitaongea kama ye ni rafiki yangu.
Yes.
Nitasema ile kazi ambayo naona anafanya sahii inani inspire. Kwanza kabisa ako na Justice Center huko Mathare.
Yes.
Nayo Justice Center imekuwa ikipigana na polisi kuua vijana kiholela na kuchukua vijana, abductions.
Yes.
Wakati wa finance bill tulimwona pia Wanjira akikuwa frontline.
Manze.
Akisema "When we lose our fear, they lose their power." Wanjira pia amekuwa katika conversations za kupigania girl child, femicide na watoto kupotea, hautamkosa. Anything inahusu human rights na social justice. Wanjira amewatengenezea environmental park hapo Mathare, so anafightia pia environmental and ecological justice. So imagine huyu si kiongozi bado na bado amefanya vitu zina impact community. Sasa hebu imagine mkimpea kura na ako na budget na ako na access to power, ni nini hatafanya?
Manze. Na ako na network.
Na ako na networks.
Manze.
Sasa uongeze MCA na uongeze networks zake za civil society, Mathare manze, mnataka kugrow.
This girl, Wanjira, always intrigues me. Her resilience, her courage, her clarity of what she wants for her community and Kenya at large. Her clarity of what she wants for the youth of this country, which is the youth of this country, ndio future hii country. Manze, mkimiss out on this opportunity, hii ni kaa offer, wasee.
Hospital ward.
Ah, hii ni kaa offer.
Manze.
Go for it. You need a fierce leader. And I see that in Wanjira. Yes.
Wanasema Hospital Ward ni ngome ya ODM. Hospital Ward ni ngome ya baba. Kama we hujaendorsiwa na mtu wa baba upati pale, unafeelaje?
Is about what's between your head. And Wanjira is a smart girl. If you have any doubt, look at my history as a community leader. I genuinely want to see better for my community. I would be doing other things. But nimekaa chini nikaona tusipoanza siasa ya kubadilisha Mathare sahi, Mathare yetu haitawahi badilika. Juu siasa ambayo iko ni siasa ya do. Na hiyo ni siasa wa line lazima tubadilishe. Juu msee hata kama akujenge bob 5 akuibie 100 million. Ah, tuacheni hizo siasa. Tubadilisheni mtaa yetu, tubadilishe community yetu, tupende Mathare. Wacha ukisimama useme nimetoka Mathare, people are so proud of where you are coming from because these are people ambao wamejiheshimu, wamejipenda na wanachagua viongozi ambao wanatoka kwa hiyo mtaa yao, viongozi ambao wanaendeleza.
Hakuna mtu atakuja kusave Mathare yetu, atatoka na huko. Si tumejaribu? Tumejaribu, si wamekaa? Tukasema huyu manze ni wakili.
Huyu ni pastor.
Huyu ni pastor. Huyu tukimpea.
Huyu atachange.
Hakuna mtu atabadilisha Mathare kama sio watu wa Mathare. Na kubadilisha Mathare inaanza na kubadilisha hapa. Vile tunafikiria kuhusu Mathare, vile tunafikiria kuhusu siasa. Na mimi nimejitolea. Hiyo mental revolution, we are gonna have it because we will have conversations amongst each other. Hii meeting yenye tumetoka hapa ni kuanza na ime revolutionize minds za wasee juu wameona yenyewe.
Kwanza.
Pia mimi kama mobilizer nimekuwa nafanya udu. Kama hatupigi siasa za social justice, tusipige siasa. Wachana nayo. Kama hatupigi siasa za kuleta change ya ukweli mtaani, wachana nayo. If you're not voting to bring change, kama hauko kadi, usikuwe uko kadi ya kupatia Ruto ambao aliua vijana na aliwakubomolea, itakuwa unajiangusha wewe mwenyewe. Itakuwa own goal. So tukue wajanja, tubadilishe Mathare na tusonge mbele. I care about so much the community, that is the children that are coming up after me. I was born here, I was raised here, I've lived through everything that every young person in Mathare has lived through, and it has shaped me and made me who I am. Na unakuwaga na choices mbili. Either utoke Mathare for good ama utake kubadilisha Mathare. I have made the latter choice. I want to see a better Mathare.
Nimekuwa huko ndani, watu wanasema Mhesh usituuze, Mhesh usitupeane, Mhesh tukikutrust usiende kutupeleka kwa ule mtu mwingine. Ambia watu Hospital Ward, my youth, waambie they are guaranteed with Wanjira.
Siwezi anza safari ambayo sijui mahali naenda. I cannot start a journey alafu nikuje niwaambie sasa nimekuwa poa. I don't move like that. I don't do that. So if you're Team Wanjira, rest assured we will be until the end of the ballot. And that's not where it ends. I want to walk with you. I want to work with you. I want us to build Hospital Ward together. Sawa? So usikuwe na wasiwasi eti nitauza kura, nitauza kura ama hata it's very weird that mtu anaweza fikiria I can't imagine ati you think I'm doing this where I can sell kura.
It is unexplainable.
Kama ka Gen Z mwenye nimekuwa frontline, unadhani sijaletewa hizo maofa? Nikaambiwa ni sell out.
From finance bill back then.
Hey, but that's not where my mind is at. I genuinely want change and I'm holding the line because I know if we don't start, nobody is gonna start. I want us to start and we start here. And I'm not afraid to call out bad leadership, to call out corruption, to call out serikali na wao vijana. I'm not afraid. Because when we lose our fear, they lose their power.
They will have
But nataka mbogi yetu yote ya Mathare ikuwe ime lose their fear so that they lose their power.
lose their power.
And most importantly, tuishi maisha bora. Tuishi maisha bora. Siasa zetu zinafaa tufanye tuishi maisha bora. Hiyo 100, 130 million yenye imekuwa ikikuja mtaa for every year, I cannot tell you what that money has done for Mathare. 130 million per year is given to our constituency. Hiyo ndo inaendanga wapi?
Manze,
Alafu mhesh anakuja na kupea bob 5, unaimba tu mhesh mhesh mhesh. Mimi nataka wasee waache hiyo ufala. Wachaneni na hizo siasa. Oga mikono useme mimi hii siasa sifanyi tena.
sifanyi tena.
Juu uko na mtoi anakaa after you. Umekuwa ukiishi hii maisha mbaya. Wewe, maisha yetu ya Mathare ni maisha mbaya. Maisha ya umaskini, maisha ambayo hatufai kuwa tunaishi hivyo. But sasa hatuna umoja na sauti moja. So hiyo ni kitu ingine ni lazima tu build kama watu wa Mathare na watu wa Hospital Ward. By the way, niko na hiyo perspective kubwa ya Mathare juu I genuinely think about Mathare like that. But I'm vying at hapo Hospital Ward. I'm starting there. Nataka hata kubadilisha Kenya, but hatuwezi badilisha Kenya kama hatujaanza hapa wapi? Hapa chini Hospital Ward. So nimeanza kufagia uchafu ya ukabila, nimeanza wapi? Hospital Ward. Uchafu ya corruption naanza wapi? Kubadilisha Kenya naanza wapi? So niunge mkono, tutembee hii safari ya kubadilisha Kenya, kubadilisha Mathare, kubadilisha Hospital Ward. 2027, wekelea kura hapo kwa Wanjira Wanjiru. One of the things that I know politicians in this country, whenever they think about goons, akili yako inagonga wapi? Mathare ama Kibera ama Dandora ama wapi? It's because wanajua hao vijana wako ndogo. Hao vijana nikienda niwajenge bob tano tano, watanifanyia dirty work. Na vijana wetu wako ndogo kwa sababu hakuna employment opportunities. Nobody in their right senses want to go and dunga mtu kisu.
Honestly, nobody in their right senses anataka kuenda kukua goon. Ni opportunities vijana wetu wamekosa.
Wanazichukulia kama job.
Wanazichukulia kama mboka. Nasema nimepata kashughuli fulani hapa, naenda kume, at least nitakula siku mbili tatu. Hizo ni vitu tunafaa tunabadilisha kabisa, na ndio nasema ndio tubadilishe Kenya, lazima tuanze wapi? Hapa chini. Juu tukibadilisha vijana wa Hospital Ward wapate wera ama Mathare mzima, au politician watakuwa wanatoa wapi magoon? So unanipata? Which this is why I'm doing what I'm doing. It almost feels like a responsibility and a calling that I am heeding. And I know that I cannot do this alone, which is why I'm inviting. Kama una medi, vile mi na medi, usiogope. Hata kama tutakuwa 100 people walking this journey, please let us walk it. Let us believe in ourselves and we will not compromise our faith in a better country, in a better community, in a better hospital ward.
Mhesh, tukimalizia, wasanii wa Mathare tumetengwa. Wasanii wa Mathare ndio the least people. Tulikuwa nawe ile siku ya Labor Day tunaongelea wasanii wa Mathare, wasanii wa Mathare hatuyuko kwa map. Wakati watu wanaongelewa wasanii ndio the least. Tunaitwangwa like wasanii watakuja wakisikia ngoma. True. Talk to these artists, give them hope.
One of my favorite artists in the entire world is Danito. I swear I love Danito and his music. And when I become MCA, he's one of the people, walai atakuwa star. Na nimesalimika.
Yes.
But art ni something that I also love. Art na talent ni kitu Mathare yetu imebarikiwa nayo. Ni opportunities ambazo zimekosa za kukuza hiyo talanta. Madingo wengi ni wasanii. Ni kwa sababu wasanii wetu wamekosa hizo platforms. So tunahitaji viongozi ambao watatusaidia kunurture the talents ambazo tuko nazo kwa hii community. Viongozi ambao wamekuwa, ni nani ameshughulika na wasanii wetu? Who? Tell me. Hakuna mtu mwenye amefikiria ukiwa na budget ya 130 million a year, won't you set up a talent academy in Mathare? Won't you profile our artists? Danito ni msee anafaa kuwa star kwa hii nchi. Anafaa kuwa anazoza kwa ma station zote. Anafaa kuwa anazoza kwa ma event bigi bigi. 'Cause ngoma yake ni ngoma yetu kama the people. And other artists as well. Miko Migra ambaye anatoka kwa ward yangu, namtambua sana. Anthem Republic, Nairobi's of course wako up there, but talent is one of the things that I want to see. Na nimekuwa nikiona event ya Mathare Talanta vile inaleta watu hii pamoja na ina nurture talent. It's also one of the things that I'm going to support wholeheartedly. I want to see our art thrive. Mtaa yetu vile Anthem alisema ni mtaa ya mastaa. But hizi mastaa zitashine aje kama hatuipolish hiyo star ing'ae hivi?
Manze.
Talanta iko, let us nurture it. Yeah. Now, one of the things I also want to say, niko very concerned vile tuna raise the next generation of the children in Mathare. Kubadilisha community na kubadilisha nchi ni vile tunalea hii generation ambayo ina. So a lot of my activities and initiatives will also be geared towards that generation. Yes.
Si tuache Mhesh manze akakule ka lunch pale hivyo, 'cause amekuwa na long day of activity, au sio? Shukran sana Mhesh.
Thank you sana Bonga TV. I wish you all the best. Pia ningekuwa Mhesh, manze, pia Bonga TV inafaa ikuwe up there.
manze, Tuko hapa hivi mahali Mhesh alikuwa anafanya public participation yake na mayouth Hospital Ward. Mmesikia venye huko hivi watu wamebonga, mmesikia venye watu wamejifungua, mmesikia venye Mhesh amebonga, mmesikia venye anauziwa sera hapo hivyo. Watu wangu, tunazidi kuwatafuta, tunazidi kuwazindua. Enda hapo hivyo, tumekuwa na Wanjira Wanjiru, amesema hapo hivyo sera zake, amesema hivyo manifesto zake. We ndio mjanja mtu hospital, mtu Hospital Ward, we ndio msharp. Kaa hapo hivyo, fikiria leader mgani, choose good leadership, change Hospital Ward all the way. Bonga TV siku zote, subscribe hapo hivyo kwa YouTube channel yetu na tutapenda sana, au sio? Bonga TV siku zote.
Bonga TV siku zote.